Nidhamu. Amesema hapa mkurugenzi, baadhi ya watumishi wasiokuwa waadilifu na kwenda huko vilevi, maana kuna kunywa na kulewa. Kuna watu ni wanywaji na kuna watu ni walevi. Sasa kwenye utumishi hatuhitaji walevi, na hiyo sio sifa ya utumishi. Kwa hiyo kama wako walevi kwenye utumishi wa umma wabadilike, kwa sababu sio sifa ya utumishi wa umma. Wabadilike. Nazungumza tena, wabadilike. Lakini nidhamu tumezungumza hapa, watu wanachelewa kuingia kazini. Unaweza ukafika siku humkuti mtendaji hajafika, siku nzima hayupo, wala hajulikani kaenda wapi. Watu wanajichukulia ruhusa zao bila utaratibu. Wajibu sasa wa kubadilika. Lakini jambo jingine lilosemwa hapa, sisi pia viongozi wa kisiasa tunatafsiri, tunabeba dhamana ya wananchi wetu. Ni lazima sisi tuwe mfano wa kuigwa. Huwezi kuwa mwenyekiti wa kijiji. Nampenda mwenyekiti wangu huyu. Wa wapi wewe? Wa Magweko wa wapi? Simama. Ungurodi, pigeni makofi. Mwenyekiti huyu ni msafi muda wote, yuko smart. Ndio kazi inatakiwa. Iko siku nikamuuliza dereva wangu, hivi yule baba namuona kila siku anabadilisha suti, ni diwani wa wapi? Akaambia sio diwani, yule ni mwenyekiti wa kijiji. Sisi tunaelewana? Umardadi, sisi umeelewa? Unadhifu, unakutafsiri. Sisi tunaelewana? Sisemi wengine ni wachafu, lakini naongeza, muongeze vionjo. Kwani ukivaa siku moja moja suti umepita unaambiwa mwenyekiti wa kijiji cha Magweko, mwenyekiti wa kijiji fulani. Tunasikia fahari, si ndio jamani?
Tukae leo tuambizane kama viongozi, maadili ya viongozi yanajulikana. Tusitumie madaraka yetu vibaya tukasababisha wananchi waichukie serikali. Kwa niwaombe kila mmoja baada ya mkutano huu wa leo akabadilike kabisa. Tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais, tumeelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeelekezwa na Waziri wa TAMISEMI kwenda kuleta tabasamu kwa wananchi badala ya kwenda kuwa chanzo cha migogoro kwa wananchi ambao tunaongoza. Lakini pia kuna siku nilipata taarifa, sasa hiyo ni viongozi kuchukua nafasi zao vibaya, kudhulumu. Tena nilipigiwa simu na dada mmoja kutoka Dar es Salaam, ananiambia, mkurugenzi, kijiji fulani mamangu mzazi yuko pale, wamechukua mazao yake, gunia sio la maharage.